Tuliongea maneno. Jina naitwa Matukai Elimilim. Nilikuwa Manyata Sebura. Tulikuwa tunazungumza maneno ya amani. Sisi kitu naitwa Warani. Tumeamua kufanya amani kabisa kabisa kabisa. Maneno hii ya ujinga ujinga wa hisi ya kubeba ng'ombe, kukutana kuua watu wengine, kuharibu mpango wa shule ya watu. Kitu naitwa mali ni ya kusomesha watoto, sio kufanyisha ujinga ujinga, akuiba, akufanya nini. Tumekataa hiyo kitu kabisa. Sisi tumeamua Orani ile wakora kukuja kuua kabila ingine, tumekataa kabisa, tumekataa kabisa kabisa kabisa. Mwisho kitu naitwa wizi tumekataa kabisa. Sasa sisi vile iko tumeamua amani, kuendelea mbele na amani, tuendelee mbele na amani. Hatutaki wakora, hatutaki pusi na maisha yetu ya shule ya watoto, ndio tunataka tuingie na usalama wa Mungu. Tutaki maneno mingi. Warani tumeamua hii maneno ile watu ilikuwa wakora wakora, tumeamua kusimamisha hawa kabisa, tutafute njia kunyorosha hawa kabisa, afanye maneno maendeleo mzuri, awache hii wajinga wakora akuiba mali.
Mimi ninaitwa Alfred Leborole kutoka Serolini. Ninaitwa Alfred Leborole kutoka Manda Serolipi, tumekuja mkutano ya amani. Sasa ile amani, sisi ni Warani, tumekuja kuongea mambo ya amani, lakini tumesikizana, tunawasha kuiba. Sasa ile wizi tuko naye tumewasha, tukienda huko nyumbani, ile tuliwasha nyumbani, tunaambia watu washe mambo ya wizi. Tumesikizana na tumekubaliana hiyo kitu ya wizi. Sasa tutawasha wizi, sasa tunaanza mambo ya usalama.
Simon Namwe kutoka maeneo ya Sebra. Sasa langu tunakubali maneno ya amani, tutafuta wengine kazi ingine ya kufanya kama biashara nini hizo. Sasa tumekubali tafuta hata namna kuongelesha hizi wenzetu wengine tupate kuelimisha hata hawa juu ya maneno ya amani, tuendelee mbele yetu tunyayo, tumekubali amani.
Naitwa Anthony Lalisimo kutoka upande wa Loruko. Tumekuja kuzungumzia mambo ya amani. Tunaenda kueleza wenzetu wenye watakuja hapa mambo ya amani. Mambo ni kitu nzuri sana na tumeitikia sisi wote. Asante.
James Lucifer, nimetoka kwa maeneo ya Samburu hapo Larisoro Village. Mi kwamba naelekeza hii ujumbe kwa serikali kuwa tumesurrender, tumeunga mkono, tumesema amani, na naomba pia mtusaidie tufikishe pia wenye wako mbali, mtuunge mkono na wakubwa wetu na wasee pia wa vijiji, tujiunge pamoja, twende tufikishe pia wenye wako mbali, juu kuna wenye wako mbali hawajapata hii habari. Na naomba kwamba tunasema pole kwa serikali yetu.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Peter Losu, MCA wa Ngaremara na pia ndio mwenyekiti ya kamati ya wanabunge ambayo wanahubiri mambo ya amani. Kwa hivi leo tumekutanika hapa Manyata Sebura ambaye iko katika Ngaremara Ward na tumekuwa na mkutano pamoja na warani wetu kutoka jamii wa Samburu na pia kutoka jamii ya Waturkana kuongelea mambo ya amani na namna pia tunaweza rudisha mali ambaye ilikuwa imeibiwa. Nachukua fursa hii kumshukuru waziri wetu Profesa Kindiki kwa sababu ya kutuweza kutusikiza hata jana, kando na kwamba pengine alikuwa na ghadhabu kwa yale ambayo alikuwa amefanyika, lakini tunashukuru kwa sababu aliweza kutusikiza. Tumekuwa na mkutano ambayo ni mzuri na vijana wetu wameweza kuongea kwa kina. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya wizi wataacha. Vijana wetu wamekubali kwamba mambo ya wizi wataacha kwa saa hii, kwa sababu ni kitu ambayo imepita na wakati, na pia tumeweza kupoteza mali mingi, tumeweza kupoteza maisha. Maisha yetu pia iendelee vile pengine Wakenya wengine wanaweza kuendelea ama wanaendelea kwa kawaida.
Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba mambo ya wizi tumeacha. Kwa hivyo tunashukuru sana vijana wetu vile wameweza kujitokeza na wamekubali kwa kauli moja ya kwamba mambo ya wizi wataacha, na hata ile mali ambayo pengine wanadaiwa katika pengine kaunti ya Meru na pia pengine kwa jamii ya Wasomali wale ambao wameibiwa, tumewakubaliana ya kwamba tutarudisha hiyo mali ili wote, kila mtu apate kilicho chake, ndio tuendelee kuishi na amani kama jamii ya Wakenya.
Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Kelvin Lemantan, MCA Waso Ward kutoka Samburu, Samburu East Sub County. Siku ya leo pia nashukuru viongozi wote, haswa Mheshimiwa Losu ambaye ametuhost leo kwake Ngaremara kwa mkutano ya Warani na jamii ya Waturkana na ya Wasamburu. Lengo letu la leo ni kuendeleza ile mikutano yetu ya amani, na tumeleta Warani kutoka sehemu mbalimbali, Serolivi, wengine kutoka Samburu upande ya Waso, wengine wametoka upande wa Loruko, na tumekuja hapa kujumuika kuongelesha vijana wetu kwa ile maneno inaendelea ya kushikana kwao. Ni furaha kwetu kwa sababu tumepata amani, lakini tunaona pia wameshikana kusumbua jamii wengine, na tumekuja leo hapa pamoja na wao, tumesema hiyo maneno ikomeshwe, tumekataa na wametusikiza, na sisi kama viongozi tutaendelea na mikutano ya amani kuhakikisha hiyo maneno ya kuibiana itakuwa kitu ya kusahau na kuacha. Tunashukuru pia wale ambaye wamejumuika na sisi, our ACCs pamoja na chiefs, kwa sababu tunafanya kazi moja na tuna lengo letu ni kuleta amani na pia kulete ile uwiano mzuri katika jamii wale wanakaa pamoja. Vijana wetu lazima wakomeshe kuiba ng'ombe za Wameru, ngamia za Wasomali na wengine pia. Tunashukuru pia Waziri Profesa Kindiki kwa mkutano ya jana, tulipatana, tuliongea na ametuhakikishia kwamba yeye atakuwa mbele kuhakikisha hii maneno ya cattle rustling itakuwa kitu ya kusahau. Sisi pia tukiwa foot soldiers wake tutatembea kila mahali kuhakikisha hii issue ya watu kupigana, kuibiana itakuwa kitu ya kusahau. Hatuwezi.
Ni Mheshimiwa Francis Lematile, MCA Wamba West Ward kutoka Samburu, na siku ya leo tumejumuika hapa tukiwa ward 4, ward 5, tatu kutoka Isiolo County na tu kutoka Samburu. Tumeleta vijana wetu pamoja ili waache hii tabia ya wizi wa ng'ombe na kuibiana wao kwa wao. So leo vijana wameamua wataacha, wataishi kwa amani. So tunashukuru pia national government kwa security ambayo effort wanaweka. Tutashirikiana pamoja na hawa viongozi na wazee. Tumeamua kushirikiana pamoja ili tuishi kama ndugu na dada. Asante.